Mtazamaji, tukio hili ni la kihistoria kwani ni zaidi ya miaka 25 treni yetu haikuweza kufanya safari zake kutoka Dar es Salaam hadi Moshi, lakini chini ya maamuzi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli hatimaye kazi ya usafiri huu imerejea. Kaimu mkurugenzi uendeshaji kutoka TRC Focus Makoye Sahani amesema treni hii ni ya Watanzania, waitumie.
Tumetekeleza agizo la serikali kwamba kuwe na treni ya kwenda Moshi. Tulifanya majaribio na sasa hivi tunatekeleza, treni hii inaondoka na abiria. Kwa hiyo Mungu ni mwema, tunaombea wasafiri wetu wasafiri salama, lakini tunajua kabisa kwamba hii huduma ni ya Watanzania na Watanzania ndio hawa mojawapo ambao wanasafiri leo na treni. Sisi ni watumishi tu wa serikali. Kwa hiyo sisi tunatekeleza maagizo ya serikali ya awamu ya 5.
Kaimu mkurugenzi wa TRC Bi Amina Mossad naye amekuwa na haya ya kusema.
Kumshukuru Mungu kwa hatua hii tuliyofikia. Ni hatua kubwa sana. Reli hii ya Moshi baada ya miaka 25 leo treni linarudi. Yote hii ni kwa ajili ya kusupport sera za awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Hatuna mengi, ni kumshukuru Mungu na tunaomba kwamba Watanzania wote waichukulie kwamba hii treni ni ya kwao na miundombinu ya reli inatuhusu wote.
Kwa upande wake, mgeni rasmi ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya LATRA, Mhandisi John Ndunguru, amewatakia safari njema abiria wote, huku akiwataka kuwa mabalozi wazuri wa treni hiyo.
Ndugu uongozi wa shirika la reli, ndugu wananchi, uongozi pia wa LATRA, tuko hapa, tumekuja na sisi kushuhudia kazi nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Leo inahitimishwa baada ya miaka 25. Tunapata treni, usafiri wa treni kwenda mpaka Moshi. Ni siku nyingi sana, lakini naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu, tushukuru awamu ya tano, tushukuru shirika la reli kwa kuthubutu, tumeweza, tumeshafanikiwa. Hongereni sana wananchi, naomba msafiri vizuri. Sisi kama wadhibiti tumepitia pitia, tumeangalia hali si mbaya. Tunazidi kuwaombeeni wananchi wetu wasafiri salama, wafike mpaka Moshi. Na nyinyi ndio mtakuwa mabalozi wetu, kwamba tulikuwa na changamoto kubwa sana mwezi wa 12 wakati wa Christmas. Mabasi yalikuwa yanajaa sana na wengine walikuwa wanatoza nauli ambazo hazistahili. Tuna imani saa hizi wananchi watakuja kwenye treni na wengine watachagua kwenda kwenye basi.
Twende. Sikia. Sikia. Unanisikia? Twende. Naam, mtazamaji wa TRC, kama ambavyo unashuhudia ni bendera hizo namna ambavyo sasa wanasema ni flag off kuhakikisha kabisa kwamba treni hii inaanza safari zake kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro, ni umbali wa kilomita 560 hivi. Viongozi, mgeni rasmi amezungumza mengi na umebariki hapa kwa dua kwamba safari iwe salama na heri, ili basi Watanzania wengi waweze kutumia usafiri huu wa treni kuweza kutumia kwenda sehemu mbalimbali ikiwemo Moshi na Arusha itakapoanza kufanya kazi. Mimi naitwa Beni Mwanantala, tutakuwa wote kwenye safari hii, lakini karibu mtazamaji tufahamu mengi mazuri ambayo yataendelea katika safari hii. Asante na twende pamoja.
Tusahau kuna hoteli humo ndani.
Naam, mtazamaji, tumeshuhudia treni yetu sasa ikianza safari rasmi na ikiwa imebeba abiria inaelekea Moshi mkoani Kilimanjaro, na kukumbusha tu ni umbali wa kilomita 560 kufika Moshi mkoani Kilimanjaro. Safari iko vizuri, watu wanafurahi, na kabla sijazungumza ni kuonyesha kipande tu cha namna ambavyo ndugu zetu wa Tanzania abiria kwanza wamefurahi kuona tumewekea na mziki alafu wakawa wanacheza. Hebu shuhudia kwanza wakiburudika namna hiyo.
Umeziteka hisia zangu, naumiza moyo wangu, wenda sio fungu langu, tawaachia wenzangu. Umeziteka hisia zangu, naumiza moyo wangu.
Naam, mtazamaji, hiyo ndio burudani ambayo ipo ndani ya treni yetu ya Deluxe tukielekea Moshi mkoani Kilimanjaro. Sasa nazungumza hapa na mmoja kati ya ndugu zetu ambao wapo ndani ya usafiri. Mamangu, unaitwa nani mama?
Naitwa Lucy Kombe.
Lucy Kombe. Lucy Kombe, unaenda wapi wewe?
Naenda Moshi.
Moshi pale pale mjini.
Naenda Marangu, sio Moshi pale pale.
Aha, unakwenda Marangu. Ukifika Moshi unapanda gari za kwenda Marangu. Ehe, niambie mamangu, umewahi kupanda treni ama leo ndio siku yako ya kwanza?
Leo ndio siku yangu ya kwanza.
Wow, hebu nisikie unasikia kitu gani yani baada ya kupanda leo treni, kitu gani unakisikia?
Nasikia furaha sana.
Oyo!
Oye! Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, bado tuko pamoja. Mimi ni Beni Mwanantala, nazungumza hapa na mkuu wa operation, sio? Yes, katika treni hii ambayo leo hii inakwenda Moshi mkoani Kilimanjaro, atajitambulisha ni nani na cheo chake pia anaweza akasema. Kiongozi anaitwa nani kwa faida ya umma?
Mimi naitwa Shabani Jumbe Kiko, ni mfanyakazi wa shirika la reli Tanzania, niko idara ya operations.
Ndio. Sawa sawa.
Idara hii majukumu yake makubwa ni kukimbiza au kurani trains. Kwa leo hii nipo humu kwenye hii treni ya abiria inayotoka Dar es Salaam kwenda Moshi. Ni faraja iliyoje kurudisha huduma hii ya usafirishaji wa abiria ambayo kwa mara ya mwisho ilikoma mwaka 1994, kwa ni zaidi ya miaka 25. Leo hii Watanzania chini ya uongozi thabiti wa Rais John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, tumeweza kurudisha huduma hii na leo hii tunashuhudia tukiwasafirisha Watanzania kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi.
Majina yangu kamili ni Lightness Zulu.
Tuambie unajisikiaje kupanda treni yetu?
Najisikia furaha sana. Ndiyo, treni inaelekea Moshi na mimi naelekea Moshi mjini. Ni mara yangu ya kwanza kupanda treni. Ninampongeza rais wangu, ninapongeza wafanyakazi wote wa TRC. Mungu awabariki sana kwa kutuletea usafiri huu.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, unashuhudia wananchi wapo kwenye safari lakini wanaendelea kutembea, kutalii katika treni yetu wakiangalia mandhari mbalimbali ya mkoa wa Pwani hivi sasa. Nazungumza na vijana wako hapo wanakula bata. Eh bana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Namala Samson.
Namara Samsoni, mkazi wa wapi wewe?
Ndio. Wa Dar es Salaam.
Mkazi wa Dar es Salaam.
Ndio.
Unakwenda?
Moshi.
Niambie, umewahi kupanda treni ama leo siku ya kwanza?
Leo ni mara ya kwanza, mara zote nilikuwa nasindikiza dada yangu tu, kaka yangu tu, lakini hii mara ya kwanza.
Leo umeamua bana, navunja ukimya mwenyewe mpaka Moshi kwa treni.
Ndio. Tena ni mpya kabisa, imezinduliwa.
Niambie umejisikiaje kwanza kupanda treni yetu?
Hakika najisikia vizuri na hakika najiona ni mwenye bahati kati ya wenye bahati wengi. Na najivunia za matunda ya kodi yangu kwa maana hiyo. Kwa maana kodi ninayotoa naona matunda yake kwa sasa.
Sawa sawa.
Ndio.
Niko na mama yangu pia hapa mwingine. Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Lydia Limo.
Ah, Lydia Limo. Unaenda wapi mama?
Naenda Moshi.
Unajisikiaje? Naona umelala unabembeleza taratibu.
Nabembeleza, nakwambia kama niko kwenye bembea.
Ah, ehe. Mama.
Magufuli baba.
Ehe.
Namwombea Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu.
Ndiyo mama. Safi.
Yaani mpaka na sisi wazee tunaenda kwa raha tupu.
Sawa sawa.
Hatuumii, hatuvimbi miguu kwa sababu tumelala kama tuko nyumbani.
Sawa sawa.
Mungu ampe maisha marefu.
Amina.
Asante sana.
Asante sana mamangu. Okay, mtazamaji, tumezungumza na sehemu ya watu ambao wamelala katika behewa ile maalum la kulala. Kuna vyumba humu ndani vya kulala. Ukitaka mwenyewe unalala, ukitaka unakaa. Yaani nakwambia hivi ni burudani zaidi ya burudani. Treni oye! Tembea, ukiamua kukaa unakaa, ukiamua kulala unalala. Huu ndio usafiri wa treni ambao leo rasmi umeanza kubeba abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi mkoani Kilimanjaro. Basi mtazamaji, hadi kufikia hapa mimi nakwenda kupata tu mapumziko kwa taarifa hii ambayo nimekuandalia. Taarifa nyingine zitafuata katika safari yetu hii ya kwenda Moshi mkoani Kilimanjaro. Nikiripoti ndani ya treni ya Deluxe kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.